Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, dakika chache zilizopita tulishuhudia mtanange wa kukata na shoka Mzizima Dabi ambayo ilihamishiwa kule Zanzibar kupitia dimba la Amaan Complex, mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Azam FC matajiri wa jiji ya Dar es Salaam, ambapo dakika 90 za mchezo zimetamatika huku kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiondoka na alama tatu muhimu kwa idadi ya magoli 2-0, magoli ambayo yalianza kuwekwa kimiani mnamo dakika 15 na mchezaji ingizo jipya kupitia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Ateba, ambaye amefanikiwa kuzitikisa nyavu za wapinzani wao ndani ya dakika 15 za kipindi cha kwanza, dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mnamo kwenye dakika 15 Ateba akaonesha ni jinsi gani ambavyo imepelekea wekundu wa Msimbazi Simba wakaisaka na kuipata saini ya Ateba ambaye ni ingizo jipya kupitia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na ni moja kati ya mchezaji ambaye amekuwa na consistency nzuri kabisa, muunganiko wake unaonekana kupitia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni mechi ya tatu mfululizo anazifumania nyavu za wapinzani kupitia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Leo kupitia Mzizima Dabi amefunga goli safi kabisa. Tumeona pasi safi akiipokea huku akiwaadaa mabeki wa klabu ya soka ya Azam FC ambao walijaa golini kwao na kuonekana akicontrol vizuri kupitia boksi na kupiga shuti ambalo lilikwenda moja kwa moja kimiani. Japokuwa ni moja kati ya goli ambalo limezua maneno mengi kupitia mitandao ya kijamii sasa hivi hapa, ambapo wengi wakitafsiri kwamba wakati Ateba anaipokea ile pasi alikuwa tayari ameshazidi, yani alikuwa tayari amewatangulia mabeki wa kikosi cha Azam. Lakini pia tuliona kupitia video ya marejeo pale Faisali na wachezaji wenzake akienda kwa mwamuzi kupinga maamuzi ya mwamuzi akidai kwamba ilipaswa iwe offside na sio goli kama ambavyo mwamuzi aliweza kuamuru. Dakika 15 wekundu wa Msimbazi Simba kuongoza kupitia mtanange ule pale. Lakini haikuishia hapo, tukaishuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza zikikata na mapumziko yakaenda. Lakini vikosi vyote vilirejea uwanjani mnamo dakika ya 55. Mwalimu wa viungo Ngoma akaipelekea klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kupitia ndani ya dakika 47 tu na kuiongoza Simba kwa idadi ya magoli 2-0 mpaka dakika 90 za mchezo zinatamatika. Simba 2, lakini pia Azam FC matajiri wa jiji ya Dar es Salaam 0. Faisali ni moja kati ya mchezaji ambaye atazungumzwa sana kupitia mchezo huu hapa mara baada ya mchezo huu hapa kuweza kutamatika, ambapo watu wengi walitamani ama watu wengi walikuwa na matarajio kumuona Faisali akifanya vizuri kupitia mtanange huu hapa. Lakini pia tutamkumbuka Faisali sio mgeni na hizi mechi za dabi. Tunafahamu kipindi Faisali yupo Young Africans alifanikiwa kuifunga Simba, lakini pia kipindi yupo Azam pia alifanikiwa kukutana na Simba mechi 2-3. So ana uzoefu na kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini siku ya leo ni kama vile alitepeta, dakika 90 zinatamatika, Azam FC wanapoteza Zanzibari mbele ya maelfu ya mashabiki wao ambao wamejitokeza kuja kuwashuhudia wakimzuia mnyama kupitia dimba la Amaan Complex kupitia mtanange wa Mzizima Dabi ambao ulikuwa ukilindimba kupitia mitaa ile pale. Na ni wazi sasa wekundu wa Msimbazi Simba wanaweka kibindoni alama tatu muhimu huku wakiwa na idadi ya magoli 2-0 kibindoni mara baada ya kuisambaratisha Azam FC kupitia mtanange ambao umemalizika hivi punde. Bana, mimi ni Jackson Jambele Bizman na kuemeka safi kabisa. Endelea kutufuatilia kupitia Gangana Infoz Channel ili tukujuze machache kati ya yale mengi ambayo yanaendelea kupitia maeneo mbalimbali.